You can see how the world is happy, man. You look so beautiful. You're so beautiful. One more time, you're so beautiful. You're the most beautiful girl I've ever seen in my life. And I'm going to sing that again and again and again. I let you go and enjoy the music, man. I let you take care.
Naam, karibu tena. Tayari penzi limerudishwa upya Harmonize pamoja na Kajala huko Zanzibari siku ya jana katika show ambayo Harmonize aliweza kuifanya huko. Kajala aliweza kuonekana katika show hiyo, na baadaye Kajala kama ulivyoona katika hiyo video aliweza kusimama na kwenda stejini kwenda kulirudisha penzi lake upya na Makonde kuweza kupambana kweli kweli kuhakikisha kwamba penzi analirudisha tena upya kama ilivyokuwa mwanzo huko Zanzibari. Ni tukio kubwa ambalo liliweza kutenda katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Harmonize na Kajala kuweza kusimama stejini huku Harmonize akiwa anamwagia sifa kede wa kede ex wake huyo Kajala, na hatimaye kuonekana kabisa kwamba penzi lao limerudi kwa kasi ya 5G, kuweza kupeana mahaba motomoto. Harmonize kuweza kumbusu Kajala stejini, kuweza kuonyesha kwamba alilimisi penzi lake muda mrefu sana, na jana ndio ilikuwa siku pekee kabisa ambayo Harmonize aliweza kufunguka mbele ya umati wa watu kwamba hakuna mwanamke mwingine katika hii dunia anayempenda isipokuwa ni Mama Paula ambaye ni Kajala. Jana kama unavyoona hapa ni tukio ambalo liliweza kuhappen huko Zanzibar katika show hiyo ambayo Harmonize aliweza kuifanya usiku wa jana, na hatimaye kuweza kukutana na Kajala uso kwa uso, na hatimaye zile nyimbo ambazo Harmonize alikuwa akimwimbia kama nitaubeba, furaha yangu ni wewe, hatimaye Kajala ziliweza kumgusa katika moyo wake na kusita kuweza kusimama na kusogea katika stage ambayo Harmonize alikuwa akiimba, na hatimaye ghafla Kajala aliweza kumkumbatia Harmonize na kuweza kumpiga mabusu moto moto, tukio ambalo aliweza kuwafanya watu ambao walikuwepo katika show hiyo kuweza kupiga kelele baada tu ya Harmonize kuweza kumwimbia Kajala nyimbo mbalimbali, na hatimaye Kajala kushindwa kujizuia. Kama unavyoona hapa Kajala aliweza kunogeshwa na nyimbo nzuri za kimahaba za Makonde, na hatimaye akaweza kunyanyuka na alipokuwa amekaa na kumfuata Harmonize, huku shangwe likipigwa la watu wakiwa wanashuhudia kwamba Makonde kaweza kupambana kweli kweli kuhakikisha kwamba anaurudisha mzigo wake aliotua miaka ya nyuma, na hatimaye mzigo umeweza kurudi kwa mwenye miliki, mpira umerudi kwa golikipa. So bwana, ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu, Harmonize ameweza kurudisha penzi lake upya tena kama ilivyokuwa mwanzo. Alikuwa akiteseka mno, mahaba alikuwa yakimtesa sana Harmonize alipokuwa ameachana na Kajala. Kila mwanamke alikuwa akimpata walikuwa hawawezi kudumu katika mahusiano ya kimapenzi, na kumbe nyota yake ilikuwa imeelekezwa kwa mwanamama bibi Kajala. So bwana, jambo hili ambalo jana liliweza kuhappen huko Zanzibar limeweza kuwagusa watu wengi sana, baada ya Makonde kuhakikisha kinagaubaga kwamba amepambania penzi lake na limerudi kama ilivyokuwa mwanzo siku ya jana huko Zanzibar. Kama unavyoona hapa ni tukio ambalo Makonde ameweza kuvunja historia kubwa huko Zanzibar kwenda kumrudisha Kajala na hatimaye kurudiana kama ilivyokuwa mwanzo. Tutegemee Kajala kuweza kupata ujauzito wa Harmonize, kwa sababu ndio kauli za Harmonize ambazo alikuwa akisema mara ya kwanza kwamba endapo atamrudisha mwanamama bibi Kajala, basi atahakikisha kwamba ana make naye history kwa kuweza kupata mtoto wa kiume, yani Kajala kuweza kuzaa na Harmonize, kuweza kupata watoto baada ya kuweza kurudiana tena upya siku ya jana huko Zanzibar. Makonde amepambana kweli kweli, anahitaji pongezi za kutosha baada ya kuweza kurudisha penzi lake hilo yeye pamoja na Kajala. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kwa kuendelea nasi.